I was very amazed what she has done. Yani kazi zake ni nyingi. Amefanya kazi kubwa sana. Sijui kama kila mtu anaweza kuielezea. Lakini sisi kama tuko ndani pale tunamuona vitu anavyofanya, muda gani analala. Mama yangu mimi saa nyingine nikienda asubuhi ananiambia sijalala. Ananiambia sijalala. Naambia vipi, kwa nini hujalala? Ananiambia nilikuwa naomba, nilikuwa naandika. Alikuwa anasoma sana mama yule jamani. Alikuwa anasoma sana. So anyways, nilivyokuwa nakutana naye hivyo namwambia bana mama kalale basi, alafu mimi tutaongea baadaye. Kwa hiyo nakaa kaa hapo chini na ngoja ngoja, saa nyingine naenda hata kwa bibi, naongea na bibi nini kama lisali moja mawili, napanda juu tena naenda kumfuata mama. Saa nyingine anakuwa ameshaamka, ndio tunaongea. Lakini alikuwa ndio hivyo, alikuwa always busy. Always busy, worked, worked, worked. Na hiyo ametufundisha kitu kizuri sana. Na tuendelee kuishi hivyo. Huwezi kuishi bila kazi. Lazima utafanya kazi. Kitu kingine jamani nataka niwaambie kidogo, niwadokezee. Mama yangu alikuwa very strange somehow. Ukiwa unamsikia hivi saa nyingine unamsikia na mambo. Sijui kama mambo. How you say mambo? Kunu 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 kununguni kunu kunong'ona. Hey, nasema mama unafanya nini? Naangalia nyuma naambia kumbe una realize kumbe anaomba. Sasa nashangaa. Oh, mama anaomba kila siku, anamwombea nani kila siku? Come to realize kumbe hajiombei mwenyewe, anawaombea wengi, anatuombea wote. Kweli ametufundisha mazuri sana, tuombeane, tupendane. Another thing, kitu kingine mama alicho, ngoja hiyo ni nyingine. Tangu mama aondoke, nimepitia celebration mbili, birthday na Mother's Day. Let me tell you how I spent it. Mama alikuwa na ritual moja. Mama lazima, hata kama ukiwa sehemu gani, hata Marekani, hata Ulaya, wherever you were at, kwenye birthday yako lazima mama akupigie simu na akuwish birthday. Na anaimba kabisa. Sasa the first thing ilikuwa ni tarehe 28 mwezi wa 5, ndio mimi nilikuwa birthday yangu. Nilikuwa ningoja hiyo simu sikuipata. That's how sad it was. Yani nikangoja simu nikasema mama huwaga anapigaga anapigaga, no, nobody call. Kwa hiyo ilikuwa ni maumivu sana. Kitu kingine ni Mother's Day. Mama huwaga alikuwa ana celebrate sana Mother's Day. Hata kama akija hapa kanisani huwaga anatuhusisha wote to celebrate Mother's Day. Mother's Day yangu hii sikuweza kuspend na mama yangu. Nilichoishia kuspend nimespend na bibi yangu. What's so heartbreaking saa nyingine ni bibi yangu mwenyewe. Niko close kidogo na bibi yangu. Bibi yangu alikuwa ni mzee kama unavyomuona. Sasa anapenda mazoezi na mimi napenda mazoezi. And we sometimes tuna hang out pamoja, tunaongea. Ananiambia, mwanangu, mama yako ndiye alikuwa ananilea. Sasa mama yako hayupo. Sasa mimi namwambia mama, usijali bibi, usijali, tutakulea sisi. Usiwe na tatizo kabisa, tutakulea. So ni hayo mawili matatu naweza kushare na nyinyi, lakini ndio hivyo nilivyoumia mimi. Asanteni sana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Sisi sote one way or another mama alitugusa. Najua na nyinyi pia aliwagusa. Ngoja nimpe na mwenzangu mwingine.